Karibu tena kwenye channel yetu, wapenzi wa elimu na maendeleo. Leo ni siku njema kwetu kwa sababu tutachambua mada inayovutia na yenye manufaa kwa maisha yetu. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, karibu sana, na kwa wale ambao twaonana mara kwa mara, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni mimi Rehema, na leo tutajifunza pamoja kuhusu sifa 10 za mwanamume wa thamani. Tunapojitahidi kufikia mafanikio katika maisha yetu, ni muhimu kuwa na mwongozo wa jinsi tunavyotaka kuishi na kutenda. Leo, tutaangazia sifa hizi za mwanamume wa thamani katika jamii na kufikia ukuaji binafsi wa hali ya juu. Basi, bila kupoteza muda, naomba twende moja kwa moja kwenye sifa hizi, lakini kwanza tupate ufahamu. Je, huyu mwanamume wa thamani ni nani? Neno mwanamume wa thamani kubwa kwa ujumla linahusu mwanaume ambaye ana sifa na ubora unaofanya awe mwenye mvuto na thamani katika maeneo mbalimbali ya maisha, ikiwa ni pamoja na mahusiano, kazi na ukuaji binafsi. Dhana hii imeendelea kubadilika kadri muda unavyosonga mbele na inaweza kutofautiana kulingana na mabadiliko ya kitamaduni na kijamii. Katika historia, sifa zinazohusishwa na mwanamume wa thamani kubwa zinaweza kuwa zimejikita katika mambo kama utulivu wa kifedha, uongozi na nguvu za kimwili. Hata hivyo, katika nyakati za kisasa, ufafanuzi umekuwa mpana zaidi na unajumuisha uwezo wa kuelewa hisia, ujuzi wa mawasiliano, uelewa, azimio na kujitolea kwa ukuaji binafsi. Sifa mara nyingi zinazohusishwa na mwanamume wa thamani kubwa leo ni pamoja na: 1. Ujasiri wa kibinafsi. Mwanaume wa thamani kubwa ana imani kuu katika uwezo wake bila kuwa na kiburi. Anaamini katika vipaji vyake na maamuzi yake, jambo linalojenga taswira chanya ya kujiamini na kuvutia wengine. 2. Azimio na bidii. Ana nia ya kufikia malengo yake na yuko tayari kuweka juhudi na kujituma ili kufanikiwa. Azimio hili linahusisha maisha yake ya kibinafsi na kitaaluma. 3. Uongozi. Mwanaume wa thamani kubwa huonyesha sifa za uongozi kwa kuwaongoza na kuwaamsha wengine, kufanya maamuzi sahihi na kuchukua jukumu la matendo yake. 4. Ujuzi wa mawasiliano. Mawasiliano yenye ufanisi ni sifa muhimu ya mwanaume wa thamani kubwa. Anaweza kueleza mawazo na hisia zake kwa wazi, kusikiliza kwa makini wengine na kubadilisha mtindo wake wa mawasiliano kulingana na hali tofauti. 5. Uelewa. Huonesha uelewa na huruma ya dhati kwa wengine, akijitahidi kuelewa mtazamo na hisia zao. Hii hujenga uhusiano imara na mahusiano yenye afya. 6. Nidhamu na uaminifu. Mwanaume wa thamani kubwa anadumisha kiwango cha juu cha nidhamu kwa kubaki mwaminifu kwa maadili na kanuni zake. Ni mwaminifu katika mahusiano yake, iwe ni kwa uhusiano wa kibinafsi au katika mazingira ya kitaalamu. 7. Kujiboresha binafsi. Kuboresha kibinafsi kwa kudumu ni jambo muhimu kwake. Anatafuta kwa dhati fursa za kukua, kujifunza kutokana na uzoefu na kujitahidi kuwa toleo bora zaidi la yeye mwenyewe. 8. Heshima na upendo. Kuwatendea wengine kwa heshima na upendo ni jambo la kawaida kwake. Anathamini hisia na maoni ya wale wanaomzunguka na anawatendea kila mtu kwa heshima. 9. Uwezo wa kuelewa hisia. Ana uelewa mzuri wa kusimamia hisia zake mwenyewe na anajua jinsi ya kushughulikia hisia za wengine. Hii humwezesha kushughulikia migogoro kwa ustahimilivu na uelewa. 10. Maisha yaliyobalansi. Kupata usawa kati ya kazi, mahusiano ya kibinafsi, shughuli za kupendeza na kujijali ni muhimu kwake. Hii inahakikisha ustawi wake kwa ujumla na kumfanya kuwa wa kupendeza zaidi kwa wengine. Ni muhimu kuelewa kwamba dhana ya mwanamume wa thamani kubwa inaweza kuwa na maana tofauti kulingana na upendeleo wa mtu binafsi na mazoea ya kitamaduni. Katika miaka ya hivi karibuni, kumekuwa na uelewa mkubwa wa haja ya kujiepusha na majukumu na matarajio ya kijinsia yaliyofungwa, ambayo imepelekea uelewa zaidi na mbadala kuhusu ni nini kinachomfanya mtu kuwa na thamani katika mahusiano na jamii kwa ujumla. Asante kwa kujiunga nasi leo kwenye channel yetu mpenzi mtazamaji. Tumeweza kujifunza pamoja kuhusu sifa 10 za mwanamume wa thamani na jinsi sifa hizi zinavyoleta mvuto na ukuaji binafsi katika maisha yetu. Kumbuka, dhana ya mwanamume wa thamani kubwa inaweza kutofautiana kulingana na maoni ya kibinafsi na tamaduni. Tuna matumaini ya kuwa mada hii imewajengea ufahamu na kutoa mwongozo wa kuishi kwa ukamilifu ili kuendelea kupata taarifa zaidi na kujiunga na jamii yetu ya elimu na maendeleo. Tafadhali bonyeza kitufe cha like, share na subscribe. Kwa kufanya hivyo, utatusaidia kufikisha maarifa haya kwa watu wengi zaidi. Asanteni kwa kuwa nasi na tukutane tena hivi karibuni kwa maarifa zaidi na mazungumzo yenye manufaa. Kwa heri.